Sehemu ya pili. Baada ya ushindi wa kihistoria wa kijiji cha Mbolea na kuanguka kwa Chifu Kando, maisha yalionekana kurejea katika hali ya amani. Mashamba yaliyokuwa yamechukuliwa na wenye nguvu yalirudishwa kwa wamiliki wa kweli, watoto waliokuwa wamekimbia porini walirejea kijijini, na nyimbo za sherehe zilianza kusikika kila jioni. Toba, kijana ambaye alikuwa shujaa wa siku hiyo, sasa alikuwa kiongozi wa kijiji, ingawa umri wake bado ulikuwa mdogo. Aliheshimiwa si kwa sababu ya umri wake bali kwa moyo wake wa haki na ujasiri ambao haukuwa na mfano. Lakini usiku mmoja alipokuwa amelala chini ya mwangaza wa moto wa kifaa cha uongozi, ndoto ya ajabu ilimjia. Aliona bahari kubwa ikitanda giza, upepo mkali ukivuma, na kiumbe wa ajabu mwenye macho makubwa ya bluu akipiga kelele kutoka majini. Ndoto hiyo ilimwacha akihema, moyo ukidunda kwa kasi. Asubuhi iliyofuata, alipowakusanya wazee wa kijiji na kuwaeleza kuhusu ndoto yake, walitazamana kwa hofu. Mzee mmoja aliyekuwa msimulizi wa historia alisema kwa sauti ya chini, kana kwamba anahofia kuamsha nguvu fulani, "Toba, hiyo ndoto si ya kawaida. Hiyo ni ndoto ya wito. Hadithi za zamani zinasema baada ya kuamka kwa joka la moto, ndugu yake mdogo, joka wa maji, huanza kugeuka kuwa mkali kwa sababu ya kutotendewa haki. Ikiwa maji ya mto yataanza kujaa sumu, basi ni ishara kuwa joka wa maji amekasirika." Wiki mbili baadaye, mto uliokuwa ukitoa maji safi ulianza kubadilika rangi na harufu ya ajabu ikaanza kusikika. Wakulima walishindwa kunywesha mifugo yao na samaki walianza kufa. Woga ulianza kutanda tena katika kijiji. Wengine wakaanza kusema kuwa joka la moto lilileta laana na kwamba Toba ndiye aliyesababisha yote haya kwa kumwamsha. Wengine walimtetea wakisema bila joka la moto wangekuwa bado chini ya dhuluma ya Chifu Kando. Usiku mmoja, Toba alichukua pembe ya dhahabu tena na kupanda mlima, moyo wake ukiwa na hofu. Alipiga pembe mara tatu. Ardhi ilitikisika kama mara ya kwanza, na joka la moto aliibuka kwa kishindo. Toba aliinama kwa heshima. "Ewe mlinzi wa haki," alisema, "kuna shida mpya. Maji yetu yamechafuliwa na ndoto zinaniambia kuwa joka wa maji amekasirika." Joka la moto alimwangalia kwa macho makali kisha akasema kwa sauti nzito, "Joka wa maji ni ndugu yangu na hana hasira bila sababu. Kuna kitu kimevunjika katika uwiano wa dunia. Ili kupata majibu, lazima usafiri mbali zaidi ya milima, uvuke nyika za upepo na kufika kwenye ziwa la ficho. Huko ndipo utakapokutana na nguvu ya maji yenyewe." Toba alijua safari hiyo itakuwa hatari, lakini moyo wake ulijaa ujasiri. Asubuhi iliyofuata aliwaaga wazee wa kijiji, akamkabidhi bibi yake fimbo ya uongozi na kusema, "Nitarudi nikiwa na majibu, ama sitarudi kabisa." Aliambatana na marafiki wachache waaminifu: Nyota, kijana jasiri aliyepigana bega kwa bega naye katika vita ya kwanza, na Kena, msichana hodari aliyejua ramani za maeneo ya mbali. Safari yao iliwapeleka porini walimokutana na wanyama wakali, dhoruba za ghafla na hata majambazi waliokuwa wakisaka mavazi na chakula cha wasafiri. Lakini kila mara Toba alikumbuka sababu ya safari yake na kuendelea mbele. Baada ya siku kadhaa walifika kwenye nyika za upepo, eneo linalojulikana kwa upepo mkali unaoweza kumng'oa mtu ardhini. Hapa walilazimika kushikana mikono na kupiga magoti kila upepo ulipovuma. Mara moja upepo mkali uliwaperusha pembe ya dhahabu. Toba alikimbia kuifuata na alipoyokota alisikia sauti ya mbali ikimuita kwa jina lake. Walipoanza kuikaribia ziwa la ficho, anga lilianza kukunjamana na wingu jeusi kuzunguka maji. Ziwa lilikuwa kimya bila mawimbi na anga lilionekana kana kwamba linavuta pumzi. Ghafla maji yakatulia kabisa na katikati yake uso mkubwa wa kiumbe wa ajabu ukaonekana, joka wa maji. Alikuwa mrefu, mwenye mizani ya rangi ya bluu na kijani, macho yake yakimetameta kama almasi. Sauti yake ilisikika moja kwa moja kwenye akili za wasafiri. "Kwa nini mmekuja?" Toba alijitokeza mbele, moyo wake ukipiga haraka. "Tumeja kwa ajili ya maji. Watu wangu wanateseka. Kwa nini unayachafua?" Joka wa maji aliinua kichwa chake juu na kusema kwa hasira, "Kwa sababu binadamu wenu wamenivunjia heshima. Kuna kijiji upande wa pili wa ziwa hiki kilichojenga mabwawa na kuharibu vyanzo vya maji. Wametupa taka kwenye mito na kuua viumbe wangu. Nimechafua maji yenu si kwa sababu nawapinga, bali ili muamke na kuzuia uharibifu." Toba aliinama kwa heshima na kusema, "Nipe nafasi. Nitaenda kuzungumza nao. Usipoteze watu wasiokuwa na hatia kwa kosa la wachache." Joka wa maji alikubali kwa masharti. Ukishindwa, maji haya yatageuka kuwa bahari ya kifo. Toba na wenzake walivuka ziwa, safari ambayo ilihitaji mashua ya mbao na ujasiri wa hali ya juu kwa sababu maji yalikuwa na pepo wa ajabu waliowajaribu kwa ndoto na hofu.
Walipofika kijiji cha upande wa pili, walikuta kiongozi wake akiwa ni ndugu wa Chifu Kando, mtu asiye na huruma aliyejulikana kama Sengo. Sengo alikataa kabisa kusimamisha mabwawa yake. Nchi hii ni yangu, mito hii ni yangu, nani atanikataza? Toba alijaribu mazungumzo kwa siku 3 mfululizo bila mafanikio. Hatimaye, usiku wa mwisho akaamua kupiga pembe ya dhahabu na kumuita tena joka la moto. Ardhi ilitetemeka, Sengo na watu wake wakatoka kwa woga. Joka la moto akaonekana, na punde tu joka wa maji akaibuka kutoka ziwani. Mara ya kwanza wawili hao walikutana machoni, moto na maji, joto na baridi. Sengo alijaribu kukimbia, lakini moshi wa joka la moto ukamfunika na kuonyesha dhuluma zake hadharani. Watu wake waligeuka na kumpinga, wakavunja mabwawa na kuachia maji yarejee katika hali yake ya asili. Joka wa maji akatulia akasema, Toba, umeonyesha tena kuwa haki inaweza kushinda bila vita vya damu. Nitayatakasa maji na kurudisha uhai. Maji ya ziwa yakang'aa kwa nuru ya ajabu, samaki wakarudi na upepo ukawa mpole. Joka wa maji akamwangalia Toba na kusema, wewe ni daraja kati ya dunia ya wanadamu na ile ya viumbe wa kale. Siku moja nitakuhitaji tena. Kisha akaingia ndani ya maji na kutoweka. Joka la moto alimgeukia Toba na kusema, sasa unaelewa kuwa vita vya kweli si vya mapanga bali vya mioyo. Endelea kulinda haki kwa sababu dunia nzima inakuangalia. Akapaa juu na kuingia tena mlimani. Toba na wenzake walirudi Mbolea wakiwa mashujaa tena, lakini safari hii wakiwa na hekima zaidi. Walijua kwamba ushindi wa kweli si kumshinda adui, bali kurejesha uwiano wa maisha. Kijiji kilisherehekea na maji ya mto yakawa safi kuliko hapo awali. Lakini usiku mmoja, Toba alisimama kando ya mto na kutazama anga lililojaa nyota. Moyoni mwake alihisi jambo jingine linakuja, jambo kubwa zaidi ya aliloliona. Na mbali kabisa, mlima uliolala ulitoa moshi mwepesi wa moto, kana kwamba unamkumbusha kwamba vita vya ujasiri havijaisha.